Kwingineko, naibu wa rais Rigathi Gachagua amesema kuwa wapiga kura wa eneo la Mlima Kenya wanamuunga mkono Rais William Ruto na wanafurahia uteuzi uliofanywa na rais serikalini pamoja na maendeleo yanayotekelezwa katika eneo hilo.
Akiongea wakati wa hafla ya 11 ya kufuzu katika chuo cha kutoa mafunzo ya matibabu cha Outspan katika kaunti ya Nyeri, naibu wa rais alipuuzilia mbali matamshi yaliyotolewa na gavana wa kaunti ya Nyeri Mutahi Kahiga kuwa kulikuwa na utata katika ndoa ya kisiasa baina ya eneo la Mlima Kenya na eneo la Rift Valley kufuatia uchaguzi wa wawakilishi wa taifa hili katika bunge la Afrika Mashariki EALA.
Na gavana wetu, nilisikia jana umesema mambo ya harusi, ninataka kukosoa kidogo. Hii harusi yetu iko sawa. This marriage between the president, ourselves and the rest of Kenyans was as a result of a long courtship. We courted each other na tukapendana, tukaona tunaweza ishi pamoja. On the 9th of August, a grand wedding was held. And God gave blessings to that wedding. And the people of Kenya witnessed that wedding and agreed that is a good wedding. Governor, that wedding is a permanent wedding until death do us apart. Nimesoma magazeti leo, oh, there are cracks within Ruto's government. What cracks? Unajua hao watu ya magazeti ni marafiki zetu. Walikuwa wanatulima. They are still in denial. They are looking for problems where they do not exist. What has happened, there was a small problem, Governor, and it shouldn't bother you. You know, William Ruto, our president, is a Democrat. There was a little issue of uchaguzi ya bunge, which has nothing to do with the president or myself. Wabunge wanakosana hapa na kidogo, which is normal. But the president, being a Democrat, allowed them to do what they want.